Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Tulifanikiwa kufanya msako katika maeneo ya soko la vyakula Lizaboni na kuwakamata watu watatu wanaume ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi, wakiwa na vipande 23 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 60, ambayo inakadiriwa kuwa ni vipande vya tembo watano. Thamani yake ni shilingi milioni 175,275,000, ambayo ni sawa na thamani ya wanyama hao wakiwa hai. Meno hayo, vipande hivyo ni kama tunavyoviona hapa ambavyo vimechanganyika, vinaonyesha kuwa ni vya tembo wa umri mbalimbali. Kama unavyoona, hiki ni kipande ambacho ni cha tembo mkubwa kabisa, lakini pia kuna vipande vidogo saizi hii ambavyo vinaonyesha ni vya tembo wenye umri mdogo. Kwa hiyo ni maafa makubwa sana yamefanyika kwa maliasili zetu kutufikishia katika hali ya namna hii. Maana ukiona meno ya tembo ujue kwamba kuna tembo ameuawa, kwa sababu hakuna tembo ambaye anatembea bila kuwa na meno yake. Hawa majangili walikata hivi kwa sababu ya urahisishaji wao wa ubebaji. Lakini ukiangalia kuna meno mengine ni makubwa, vipande ambavyo ni vikubwa vya meno makubwa kama hivi, lakini kuna vipande vingine pia ambavyo vinaonyesha kuwa ni vidogo. Kwa hiyo ni tembo wa aina mbalimbali ambao watakuwa wameuawa na kutolewa meno haya wenye umri wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaangamiza kabisa kizazi cha wanyama hawa ambao ni adimu na adhimu katika dunia hii. Kwa hiyo hii ndio hali halisi. Tunaendelea na mapambano na wale wote wanaojihusisha, tutaendelea kuwakamata na kuhakikisha kwamba wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.